Yaje?
Viji.
Uko sawa?
Niko sawa.
Unataka nini?
Nyama.
Nyama.
Eh.
Nyama iko hapa, inalingana pesa uko nayo. Mimi nitakuzia nyama bwana. Unataka nyama ya pesa ngapi?
Unapimanga kapota?
Eh, kokota mimi napima.
Kota ni pesa ngapi?
Mbona nitaanza na kulingana na uchumi ya Ruto, nitaanza na wanchwani.
Eh. Ah, unajua tunaongeza ikiwa 300 basi.
Oh, iko 300.
Eh, itakuwa 300 ndio uko na uwezo.
Kwani nyama peke yake ndio ulikuwa unataka?
Na ugali.
Kwa ugali?
Unatia kuku kulingana na hiyo chini ya kisoko.
Eh, ni wewe ndio ulikuwa unataka shamba?
Eh.
Ni wewe?
Eh, mimi ndio nilikuwa nataka shamba.
Oh, nyama iko. Ukishakula nyama, nyama iko.
Eh.
Bro, karibia huku karibu, karibia huku karibu. Nyama iko, nyama iko. Utapata nyama na after nyama mimi nakupeleka kwa shamba. Pesa umebeba?
Hiyo hata tunaweza anza na shamba.
Tuanze na shamba.
Eh, ndio tukuje kwa nyama.
Oh, wacha tuanze na shamba. Mimi niko na shamba kubwa sana hapa Syokimau. Mimi ndio tajiri mkubwa. Nimeuza nyama miaka 25 bwana.
Eh.
Mpaka nimechukua chukua shamba hapa.
Ona hata mimi penye nimeuza nyama niko na miaka 10 hivi na nikaacha hiyo kazi.
Eh, wewe hujakuwa mjanja. Mimi ndio mjanja bwana.
Kazi hiyo kazi hainanga pesa, lakini nikaona itanifanya nisione kitu.
Eh. Eh, eh, eh.
Eh.
Sasa bro, hii Syokimau yote inakuwa yangu.
Eh.
Hii Syokimau yote. Kama hujawahi jua.
Huku ni kwako.
Huku ni kwangu yote.
Kuja uniuzie shamba basi.
Unaona hata hizi magari nimeweka parking hapa.
Eh.
Zote ni gari zangu hizi.
Acha nikuonyeshe.
Eh.
Na hizi ulitoa wapi?
Huwa nafanya kazi na bidii kabisa. Nafanya kazi na bidii, nafanya kazi na bidii. Nafanya kazi na bidii.
Unafanya kazi na bidii aje? Unaona
Hapo kwa nyama tu, hapo kwa nyama tu, hapo ndio mimi natoa na pesa, huwa natoanga pesa wapi?
hata mimi ile bidii niko nayo mpaka nikipita wewe bado.
Unajua hii dunia inalingana na hesabu.
Eh.
Hesabu ile wewe unapiga.
Ile unapiga, ile iko kwa akili.
Ile yenye iko kwa akili.
Na akili yako hata mimi ile akili hata mahesabu mimi napigana hakuna magari na mashamba.
Yaani ile natural.
Ndio maana sasa niuzie.
Lakini hujawahi pata kainti yenye unaweza pata magari na mashamba.
Bado.
Sasa mimi nitakuonyesha.
Kianje sasa.
Si wewe urelax, mimi ndio nakuonyesha.
Eh. Sawa.
Sasa hivi kuna pesa ngapi unataka kununua naye shamba?
Milioni 3.
Uko na milioni 3.
Na milioni 3.
Shamba yangu imeasa ile ng'ambo ile ingine bro. Si unaona ile ng'ambo ile ingine?
Hiyo iko huko bado ni yako.
Eh, hii yote ni shamba yangu hizo.
Eh. Eh.
Huko yote ni shamba yangu yote. Hizi gari zote ni yangu.
Eka kama ngapi?
Eka kama mia 10,000.
Na hiyo yangu bado unanipea eka ngapi?
Oi.
Eh, nitakupea eka kama eka 20.
Mhm. Mm.
Eka 20.
Eh, nitakupea eka 20.
Ah, hiyo sio mbaya.
Hiyo sio baya. Na wewe project ya gani
Nataka hata mimi
Mm.
unataka kuweka kwa hiyo shamba?
nataka kujenga mashine.
Mm.
Kujenga mashine.
Mashine.
Mhm.
Ndio watu at least wana.
Mm.
Eh.
Eh, ndio nipate pesa mingi kama magari mingi.
Sasa wewe chini ufanye, wewe weka deposit ndani ya account yangu.
Ah, utanipea account eh.
Ukishaweka deposit,
Ah, na wazee, unajua shamba za huko Nairobi na nyongomanga sana, naweza pata umeuzia watu pia.
usikuwe na wasiwasi. Mimi ndio tycoon hapa, usikuwe na wasiwasi.
Hii magari yote umeniambia ni yako.
Hii magari yote ni yangu. Hii magari yote ni yangu.
Hii yote ni yako.
Kuja kuja bro, kuja muonyeshe gari.
Hiyo yote ni yako.
Hii yote ni kama yote. Hata Uhuru alikuwa anajua. Unaona former president ule alikuwa former president wa Kenya Uhuru Kenyatta. Anajua mimi ndio tajiri wa Syokimau hapa.
Unajuana na yeye?
Tunajuana na Uhuru. Hatuwezi kosa kujuana na Uhuru.
Oh, mimi mwenye najua ni Moi.
Moi alikuwa mkora, wachana na huyo mtu.
Eh, ametoa Nairobi. Eh,
Moi alikuwa mkora. Mimi nilikuja nikajuana na Uhuru, nikajuana Kibaki, wakati Kibaki nilijuana yeye, wakati nilikuwa mtu wa mkono.
eh, sawa. Utanipea title nikinunua hiyo shamba.
Ehe.
So ile iko pesa utaipata kwa account.
Sikia bwana, unaenda kule weka deposit. Mbona uko na wasiwasi?
Eh, naweza kuweka deposit. Bali sina juhudi ni tao.
Huku ni tao.
Huku ni tao.
Eh.
Eh, naweza kuwa naniuzia kitu nimeuza. Eh, eh.
Hapana, sasa fanya hivi, deposit unaweka lini?
Ni saa hii tu hata sio kesho. Wacha nitafute wazee wangu wawili watatu tuandikiane.
Sasa saa hii unarudi kwa nyumba, saa hii unarudi kwa nyumba ama unaenda kununua nyama?
Pesa nabebanga nyama sinunui sasa.
Eh.
Nilikuwa nakwambia nataka nyama na ya shamba. Sasa nimepata shamba.
Na bro, wewe unatoka pande gani?
Mimi natoka pande hii ya Kitui.
Pande hii ya Kitui.
Eh, huku wenye huku Kitui.
Mwambie Wakamba yote wenye wako Kitui wakuje hapa Mlolongo nini Syokimau, wanapita tu Mlolongo, wakipita ile bridge ya Mombasa Road, wakipita Mlolongo wapande juu kidogo tu wakuje mpaka hapa Syokimau, atapatana na Jaluo moja Bishop ule wa GEN-Z atawahusia shamba hapa Syokimau.
Eh. Mm. Mm. Mombasa Road. Eh, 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 eh. Bishop. Wa Gen Z. Eh? Sawa sawa,
Mimi ndio nimeshika shamba yote yenye iko hapa.
kama shamba haina shida nitakuletea sasa.
Eh. Wewe sasa fanya hivi, wacha tuende nikupee mifupa. Ukule mifupa. Kuja nimrudishe.
Bado.
Nataka nimpee huyu rafiki yangu mifupa. Si umeona gari zangu?
Eh, nimeona wewe ni tajiri.
Si hata wewe umeona? Si umeona?
Wewe ni tajiri.
Mimi ni tajiri. Wajaluo wanakuwa tajiri. Wajaluo hawezi kuwa maskini.
Eh.
Wajaluo wabebeleshani na pesa. Wewe kama unabembeleza pesa, mimi nitaona
Ula Simba Munadi, Ula Mwende Mavinya Udongo, Producer.